Na kuna mengine ataka kuelezwa, lakini hiyo madhumuni yetu, usikubali mambo ya kikafiri, usifananishe na makafiri, usivae nguo za makafiri, usipende lugha zao, bali kile Imam Ahmad hata idi zao usishirike nazo. Siku ya idi yao usifanye furaha zake, usifanye lolote ambalo kikafiri. Akaulizwa, je, ukikotea zawadi siku ya idi yao? Kaambia ni kitu umekuletea tu kwa ujirani nini, pokea, lakini kwenda wewe kutafuta haifai. Mathalan siku ya idi yao wenyewe wamefanya, kisha kaambia na kitindo mpaka uhakikishe ametinda Muislamu. Ni idi yao, lakini alotinda ni nani? Au kitu cha kutindwa usitukue, na kama huna budi uwakimbie makafiri. Lakini yeo mashaallah, siku zaidi ya makafiri si ndio tokeo mbele. Tuna tumeyazana, funga maduka, tukaenda wapi, tukasafirisha, tukawapamba jana zetu. Siku hizi za Kiislamu hutoleta tawili tena. Siku hizi nyingine kama zile za Pasaka, zile Eidul Fasakati ile ya mafasiki ya tupu ile, ni lazima unene urongo, na Muislamu naye hunena urongo, kwa sababu wazungu hunena urongo, hunena urongo hasa. Hakuna njia. Mimi sikuna urongo, lakini hindi idi yao mpaka unene urongo. Hufai kuingia mahala pao ukasujudia sanamu. Umekualika harusi ndani ya kanisa waweza kwenda, lakini keti Kiislamu wewe. Usiketi kwenye kiti, usiangalie sanamu, keti tu. Mazishi kafiri waweza kuhudhuria, usiinue mikono, uketi tu, angalie tu. Mathala jirani yako umeketi kwa wema, akupenda, yeye umekufa, waweza kwenda. Wala usimwombee dua kumdanganya, Mungu amsamehe, Mungu hapana, hakuna Mungu amsamehe. Muombe dua ya kuondosha muondokea na mtu wenu, Mungu aweza kuwapa mwingine kasimamia mambo yenu yasiharibike, muendelee vizuri, mushikane, Mungu awaongoze. Utie na hilo lako, Mungu awaongoze. Lakini Mungu amsamehe itakuwa ni makosa makubwa, utakwenda kuangamia.